Mr. Makombe, mbona libia
MCHOME MAPOVU, Makombe FC.
Mr. Makombe.
Mr. Makombe.
Mr. Makombe, we hatari mimi wewe.
Unajua umewashangaza watu wengi sana kuona ukiwa unabeba makombe afu makombe sio yako ukiangalia.
Nisikilize, so watu dunia imeshtuka kwamba inakuwaje Mchome shabiki wa Simba kindakindaki kapata access ya kunyanyua lile kombe juu.
Umepatia wapi?
Mwanangu kwanza ni naweza kasema ni support tu ambao viongozi wa Yanga kwa kutambua mchango wangu kwenye football. Wala Arafat aliniahidi.
Alikuahidi.
Akaniambia bana, kwa mchango wako kwenye mpira inabidi uje. Unajua, sikiza nikwambie.
Sawa sawa. Msimu huu uloisha.
Msimu huu ulioisha Yanga amechukua ubingwa kwenye vikwazo vingi. Kefa Kayombo, Jeff Smart, Amina Kyando, bodi ya ligi, TFF. Wanaambia sio viongozi wao wakacheze sinema zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni aina ya ubingwa ambao una vikwazo vingi.
Ndio.
Kanuni ya 17, si unakuja hatuchezi. Hivyo. Kwa hiyo niliamini kwamba ubingwa wa Yanga utakuwa una msisimko. Paredi yao itakuwa ina msisimko. Kwa Arafat alivyosema na wewe tunakukaribisha kwenye gari la paredi, nilihisi kama nimezaliwa upya. Na sikuamini kama anaweza akatimiza ile ahadi. Wallahi haki ya Mungu.
Oh, kuhusu maumivu maana timu nani sio yako ile.
Kaka, lile paredi hata angepanda pale juu ya gari Mangungu angeshangilia. Oh, yale makombe achana nayo.
Acha bwana. Mangungu angeshangilia.
Unashika, mimi ndo shabiki wa kwanza wa Simba kushika makombe matano.
Ndio kwa mara ya kwanza hiyo.
Ndio kwa mara ya kwanza na nadhani katika historia ya mpira wa Tanzania hakuna shabiki wa Yanga ana uwezo kwenda kupanda gari la Simba pale juu, wala shabiki wa Simba kupanda gari la Yanga pale juu.
Hamna. Hiyo ni
Ni Mchome tu.
ujasiri siku umepatia wapi?
Rekodi yangu ya peke yangu ile rekodi itachukua miaka mingi sana kuvunjwa. So ujasiri ni mimi ni mdau wa soka. Na msema kweli hapendwi na wengi, lakini unaweza ukapendwa na wachache wenye mamlaka. Unajua mimi kama una akili timamu unaweza ukanichukia.
Kweli.
Yani mimi nachukuliwa na wajinga wajinga, lakini watu wenye akili wote wananielewa nini nafanya. Guys, lengo ni kutengeneza mpira uwe ule tunaouota kila siku.
Sawa.
Lakini sasa kama mpira ndo hivyo, sasa nini kinachotakiwa kingine?
Wengine wanakuja mbali na kusema kwamba wewe pale utakuwa kama jasusi fulani hivi, sio Simba.
Yani kwa hivi nisikilize nikwambie. Mimi whatever the case mtakavyonichukulia ndugu zangu, mimi jasusi, mimi jangili, mimi tapeli, lakini mimi nishabeba makombe, nishaandika historia yangu. Narudi kwenye timu yangu sasa.
Kikubwa tumebeba makombe.
Kikubwa mimi nishabeba makombe. Yaani ukiniona mimi jangili, jasusi, nimetengeneza rekodi ambayo naweza kusema Ahmed Ally within 4 season hajaipata. Mangungu kwanza ameingia madarakani hajaipata ile rekodi ya kushika ile kombe la NBC. Mimi hapa ninalo. Hakuna shabiki wa Simba ndani ya misimu minne aliwahi kugusa lile kombe. Namshukuru Mungu, nashukuru uongozi wa Yanga. Oya, hawabaguani. Yaani mwanangu, wale viongozi walivyo, nilihisi nikipanda na jezi watanishusha. Wallahi. Yaani mimi nimepanda pale najaribu tu na ile jezi. Niliamini watanishusha. Lakini wakaniambia bana, sikiliza, nenda mbele kashangilie. Huu ni ubingwa, jezi sio shida. Yanga bingwa, kwa sababu mimi jezi yangu ilikuwa haijawazuia Yanga asichukue kombe. Jezi yangu haikuwazuia Yanga wasifanye paredi lao. Sio, unaelewa? Jezi yangu ni yangu, mimi ni Simba, utambulisho wangu ni ule. Sasa tunalazimisha nivae jezi ya Yanga wakati mimi Simba. Eti kisa naenda kwenye paredi. Mimi ni Simba. Rekodi yangu kivyangu vyangu. Asante sana Vice President. Asante sana Engineer Hersi. Unajua kwa nini nawashukuru hawa watu?
Kwa nini?
Hawa watu wamekuwa ni viongozi bora wa mfano wa kuigwa Tanzania.
Sawa.
Kupitia uongozi wao umepelekea Yanga ashinde makombe matano. Na mimi nimepata access ya kupanda pale kwa sababu ya mafanikio yao. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nashukuru Allah Tabaraka wa Taala, nimepata nafasi na mimi ya kutengeneza historia mpya.
Kupata ni kama vile matokeo kama vile uliyajua mapema ni mpaka ukajiandaa namna hiyo kwenda kuchukua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kipindi ligi inaanza, mechi ya kwanza ya kwanza ya ligi inakwambia bingwa nani?
Ya kwanza. Ndio.
Mechi ya kwanza tu.
Pia uliona.
Mechi ya kwanza nilisema Yanga bingwa. Sasa msimu huu ni msimu wa 25 26. Yanga bingwa kabla hajaingiza timu uwanjani.
Tena.
Wallahi, wallahi na hapa dini yangu ya Kiislamu.
Acha bwana. Wakati walikuwa wanakuambia msimu ni msimu wa kujenga timu. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa timu ishakamilika.
Yaani kama ubaya ubwela.
Maana tumeandaa kausemi kenye power ka ubaya ubwela na nini, ndio tumeishia pale tulipoishia.
Ubwela.
Marefa ngao nyingi kibao. Hapana. Hapana, tumekwisha.
Makwisha.
Tumekwisha. Msimu ujao Yanga bingwa kwa sababu tayari timu tayari ishasambaa sasa hivi.
Timu sikuwa inajengwa msimu huu.
Unajenga ndugu yangu, huwezi kwenda kujenga kwenye sehemu yenye matetemeko ukaenda kujenga nyumba ya vioo. Unatafuta lawama. Tetemeko likija nyumba inashuka ile. Unajua kwa hivi tuna misimu minne tunaandaa timu na bado timu haijasimama.
Ndio.
4 season.
Kwa season.
4 season tunaandaa timu na bado timu haijasimama. Tafsiri yake ni nini? Tunahitaji 4 season zingine. Yanga bingwa msimu ujao. Kwa sababu hawakubali kutafuta tatizo. Yaani tatizo la Simba hawakubali kulitatua.
Wana tatizo gani kwani?
Tatizo la Simba ndugu yangu lipo kwenye hela.
Maokoto.
Maokoto.
Oh.
Wale ambao wenye haki ya kujadiliwa kwenye kikao ndo wanajijadili kikao.
Hebu rudia kauli.
Wenye haki ya kujadiliwa kwenye kikao ndo wameita kikao wanajadili. Yaani sawa sawa na ile mwenye zamu ya umeme amerudi na mshumaa.
Okay, nani? Hiyo kauli yako inamaanisha nini hiyo?
Yaani iko hivi. Tulisema Mangungu hatumtaki.
Ushasema.
Watu wa usajili wabadilishwe.
Ndio.
Wakina Clatous Magoli na nini na nini na nini. Mo aunde bodi mpya ya wakurugenzi, si ndio? Lakini kile kikao cha wale watu ni watu waliokataliwa. Wanaenda kujadili msimu ujao. Kwa tabu iko kwa sababu kama labda mbona analalamika bonus zinaliwa? Mbona watu wamerudisha wale wale kwenye kikao?
Hapo sasa.
Wewe jiulize swali, kuna michezo kama una akili huwezi kunielewa. Yeye anasema tajiri ametoa bonus hazijafika kwa wachezaji. Ina maana waliokula bonus si ndio wale?
Ndio wale ndio.
Sasa inakuwaje kwenye kikao cha mipango ya msimu ujao unawaita wale wale?
Na kati mnajenga.
Mnakaa tena mnayajadili.
Tufanye nini?
Tufanye nini tutoboe? Michezo hiyo.
Kwa hiyo mipango hiyo.
Msimu ujao tena mimi naomba tu uongozi wa Yanga mlichonifanyia msimu huu, mnipe tena kaofa msimu ujao nikabebe makombe.
Hiyo unaomba kabisa hiyo.
Naomba mapema kwa sababu msimu ujao kama watarudi hawa hawa walokuwepo kwenye kile kikao walichokaa, wallahi hata shirikisho hatushiriki msimu ujao, kwa sababu tayari bodi ya ligi imevunjwa.
Unaweka order. Ndio.
Akina Mguto, akina Almas Kasongo hawapo wale. Ina maana itasukwa bodi ya ligi mpya.
Mpya.
Na Yanga msimamo ni ule ule, mkizingua tunasusa.
Uchezi.
Hatuchezi. Yaani Yanga sasa hivi bodi ya ligi wakifanya masiala hatuchezi. Kwa ina maana bodi ya ligi itasimamia vizuri marefa. Washamchekecha kule nani yule mwenyekiti wa nani wa bodi yule wa nani wa TFF kama nani anaitwa yule Wilfred Kidao.
TFF. Nani?
Washaambia Kidao umeshindwa kusimamia marefa, hatukutaki.
Toka.
Toka. Ina maana hata kama Kidao ataficha ficha akirudi lazima awe mkali msimu ujao. Kwa sasa marefu akinyoka na hivi vikao vinavyoendelea, oya tumekwisha. Wewe uliona wapi kikao cha mipango hakina mtu wa data? Ulimwona mtu ana kompyuta pale kwenye kile kikao cha zile picha zilizopigwa hakuna mtu mwenye kompyuta.
Sijaona mimi. Hiyo sipo akilini hiyo.
Akilini we data za msimu mzima unazo akilini? Kwa sababu lazima uwe na kompyuta imeanalyze kwamba tulifeli hapa, tukakwama hapa, tukaja hapa, tulifanikiwa hapa, oya wewe. Hamna mtu mwenye laptop pale. Kile kikao kama cha familia. Kama watu wanajadili posa, mimi nakwambia tajiri kawaita pale, amekaa mezani, wana maji maji yao pale, wanapoza koo, zinapigwa picha mbili tatu, wanajadili mawili matatu, shughuli imeisha.
Kikao cha simu.
Lakini mimi kitu kilichoshangaza, Hasani Dalali kwenye kikao ameingia kama nani?
Kichwa kushangaza.
Mshauri.
Si mshauri tu.
Mshauri eh?
Anaweza katoni lolote pale.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu kadri umri unavyoenda, ufanisi wa baadhi ya mambo yanapungua automatic. Kadri umri unavyozidi. Pale kwenye kile kikao nilitegemea kuona Jiangxi, vijana wenye damu changa, vijana ambao wanaweza wakatoa hoja za msingi. Oya, vikao kila miaka si wale wale. Na Simba hatui bingwa, tunahitaji watu wengine waje pale.
Nataka wapya.
Wapya hii. Sio kikao usajili wale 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 wale. Wamesajili misimu minne.
Ndio.
Kama hamtaki Yanga bingwa tena. Mimi nawaambia. Yanga bingwa.
Hiyo unasema wewe.
Mimi ndo nachokisema leo, nimeanza mapema tu. Msimu sasa hujaanza hata usajili.
Bado.
Yanga bingwa. Atatangazwa mchezaji wa milioni 20 pale. Wewe subiri.
Hiyo 25 26.
Yanga walichofaulu waliweka wafanyakazi wenye hela kwenye maeneo yao. Wale wajumbe wanne wana hela. Weka wagugu wale wajumbe wanne wa Yanga wana hela. Yaani chukua wale wajumbe wanne wa Yanga, alafu chukua na ile bodi ya wakurugenzi ya Simba, linganisha hivi. Utaona utofauti. Wewe bodi ya wakurugenzi anaingia hadi ya Shabalaka. Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na wasomi. Si unanielewa? Sio wanachama wa muda mrefu, wakongwe.
Nakuelewa. Ndio.
Iwe na wasomi.
Kumbe.
Educated people wako pale.
Mbona hajasoma yule?
Ashabaraka na elimu. Mimi Ashabaraka napata akili niko Kigoma. Namsikia chuki binafsi makazini, Ashabaraka manyumbani.
Acha. Ana vitu.
Ashabaraka huyo. Lakini leo hii ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Unaandaa bodi ya watu wa aina gani? Si watu wapiga makofi wa kuitikia ndio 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 ndio.
Acha bwana.
Sasa kumbe nini? Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na vingunge kama wa Yanga. Unapomtaja mtu kama Abbas Tarimba kwanza yuko bungeni.
Katulia.
Toba, huyo mmoja tu, afu ni bosi wa SportPesa, tajiri.
Tajiri.
Huyo ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya ligi.
Ndio.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Yanga, si wenyewe wanawajua, si watu wanachama, si hivyo. Haya, mwangalie na mtajie mjumbe, utakutana Asani Asano. Ukifuatilia rekodi utaambiwa ni mwana Simba kindakindaki, si tangu 92. Wa nini? Waweke wafanyakazi wenye hela, wafanyakazi wenye elimu, wafanyakazi wenye uwezo wa kujenga hoja.
Sawa sawa.
Wale wajumbe wa Yanga ni hatari ndugu yangu. Yaani wale tu wanne wana balaa.
Wanne
Hao wanne wana balaa. Haya, unaona bodi ya wakurugenzi sawa, ilikuwa wazo zuri. Lakini bodi umemuingiza nani? Sio, unanielewa?
Kifaa cha maana.
Ushawahi kuonaga ule usemo unasema kwamba
Nakwambia.
tunaweka watu wadhaifu ili tuwamiliki.
Nakupata pata huko.
Ina maana Simba pale wale wajumbe ni wadhaifu ili wamilikiwe. Ile bodi ya wakurugenzi ile sasa, kumbe nani mwenye uwezo wa kuhoji mule ndani?
Mipango hiyo. Kumbe kimya tu.
Wako kwenye kile kikao kile kilichokaa pale kile. Nani mwenye uwezo wa kumhoji Mo? So anaitikia tu tajiri, ndio bana, ndio, ndio, ndio.
Sawa. Sawa.
Sasa kumbe nini? Kwa mimi tunachohitaji waandae watu ambao wana uwezo kuja kuiandaa Simba. Kama wameamua haya ndio maisha yetu, mimi siwafichi. Kama haya ndio maisha ya Simba, mimi kiukweli maumivu siyawezi. Msimu ujao tena Yanga kubeba makombe sio shida zangu.
Unaamini kwenye hii mechi mliotoka kupoteza ya dabi ni kwamba quality ya wachezaji itakuwa imeonekana pale kwamba wachezaji wa upande fulani wabovu kwa nini?
Nisikilize, umeniuliza swali zuri mwandishi, tukitoka hapa unidai Pepsi.
Nitakudai.
Tumefungwa goli 5-1, wakaweka ile alama hivi. Tukasema Manula kauza, tukamfukuza Manula, wakina Chama, wakina Baleke, si wakina Inonga wameuza, tukapata kichaka cha kujifichia.
Ndio. Sawa sawa.
Mechi iliyofuata tukapigwa tena. Oh, Kayoko, Kayoko afungiwe, sawa.
Ndio.
Game iliyofuata tukapigwa tena.
Safi.
Oh jamani, risasi, jamani, refa katua, Kibu Denis kafia kwa mara 4 kwenye game iliyofuata tukapigwa tena.
Bao.
Musa Pinipini Kamara kautoa mpira nje kauleta ndani, assist, Arajiga, maneno kibao.
Du.
Mechi iliyofuata wakasema haina shida, tunawaleta marefa kutoka nje, tumepigwa.
Bibi. Kamdogo.
Watu wameziba mdomo.
Kimya kingi.
Msimu huu kwa mara ya kwanza ndo tumekubali Yanga ni bora, lakini kama tungekubali Yanga ni bora toka kwenye 5, saa hizi tulikuwa tuna uwezo hata kutoa nao sare. Lakini kwa kuwa tumekubali msimu huu, kwa msimu huu ndo tunaanza kujenga timu rasmi sasa.
Yaani msimu huu
Msimu huu Simba ndo inajengwa rasmi, ndo inaanza kujengwa sasa 25 26.
unakuja. Sasa msimu huu kwa msimu gani sasa? Huu kwa msimu wa nini?
Sio bado hatujakubali Yanga bingwa. Yaani kitendo cha kukubali kwamba bana sikiliza wewe unanishinda, ina maana tayari nishakubali madhaifu yangu. Kwa hiyo msimu ndo tutaanza kusajili wachezaji wa misimu minne kwenda kubeba kombe
Kwa hiyo ukimya huu unaonekana mmekubali tayari.
tayari. Kwa hiyo Simba tunaanza kufanya usajili wa misimu minne ijayo. Kwa hiyo Yanga atakuwa bingwa. So alisema mara 10.
Mara 10.
Itafika kabisa.
Wewe umeiona
Kwa sababu wale watu hawana muda tena wa kupoteza. Yanga sasa hivi wanaboresha. Washangaa kwenye usajili wakasajili watu 6 tu. Wakamaliza. Forward mmoja, midfield namba 8 mmoja, namba 6 mmoja, beki wa pembeni wawili, si watano hao. Wakatafuta na beki wakati mmoja pale wakusaidiana na Job na Baka, wamemaliza.
Na wote wa maana au?
Vyuma, yani hapo kuna mchezaji wa BB hapo. Yaani hapo hamna mchezaji wa milioni 100. Forward B moja. Wewe niambie forward wa bilioni 1 anashuka nani hapo kama sio Ronaldo au Benzema anashuka Bongo.
Messi.
Ref nani kocha? Si amefukuza. Hebu niulize kwanza hilo swali. Niulize.
Kocha bwana, kuna tetesi bwana.
Niulize hilo swali.
Anaondoka pale.
Sio tetesi, kocha kashaondoka. Yanga mpaka sasa hivi wako na mazungumzo na Mokwena.
Mokwena huyu.
Mokwena na mazungumzo yashaenda vizuri.
Acha bwana.
Imeisha hiyo. Kama Azam wamemshusha Ibenge, Yanga wanamshusha Mokwena.
Sauzi hiyo.
South Africa. Sasa angalia Mamelodi alivyo, ameundwa na Mokwena yule Mamelodi. Ile Mamelodi haikuwa vile. Mokwena ndo kaitengeneza. Sasa yule Mokwena yule anakuja kuiunda Yanga. Mama tuhuzunike kidogo.
Niambie Yanga design gani una Mokwena?
Hiyo ina balaa. Alafu Simba kocha Fadlu.
Mbona unacheka sasa?
Tuhuzunike kidogo. Nachokiona Simba haina mpango wa kuachana na Fadlu. Sasa Fadlu ndo kocha wa Simba, alafu kocha wa Yanga Mokwena. Hebu angalieni hata hizo lenki jamani.
Itakuwaje hapo?
Itakuwaje hapo kati? Tutapigwa kama ngoma. Na Mokwena kawaambia Yanga, sajilini wachezaji wenu, niachieni gepo la wachezaji wangu watatu.
Ndio.
Wachezaji wake watatu anawataka yeye Mokwena. Wao wachezaji watatu anakuja nao yeye. Anajua atakapowatoa hawa.
Yeye anajua wenyewe.
Akaambia mnamtaka usifu wenu so asi nani, endeleeni. Lakini sisi, si unanielewa, tunamalizana na wachezaji wetu. Sasa niambie Mokwena aje Jangwani, hiyo Yanga inashikika.
Itakuwa
Yanga tu hii Miloud Hamdi katubabua. Haya aje Mokwena inakuwa. Kwa mimi ninachokiona msimu ujao tuna msiba. Huku Mokwena huku Fadlu Davids, tuhuzunike kidogo.
Baba pole mapema.
Yanga bingwa kaka. Vile vikao nisikilize, uwezo ujanja mwingi, tuache ujanja ujanja mwingi.
Kumbe ni ujanja.
Wewe unaendaje kumchukua kocha msaidizi aje kukupa ubingwa?
Ni kocha msaidizi kumbe.
Wenzetu wana Pacome. Sisi tuna Mukwala. Wana Maxi Mpia Nzengeli, sisi tuna Kibudi. Hebu angalia walikuwa na Aziz Ki, sisi tuna Ahua. Hebu angalia hata hizo lenki ndugu yangu, kabla hujaanza kulalamika. Kabla hujaanza kumtukana Mangungu, jiulize. Wana Ibrahim Bacca, wana Jobu, wewe una Kalamucha Labwe. Na ukuta wa Eriko Chema Lodi Fondo.
Eti mtu pale.
Angalia mbavu za kushoto na kulia za Yanga. Israeli Mwenda, huku kuna Shedrack Boka, kule kuna Kapombe na Shabalala washachoka.
Mtu alilazwa juzi hapo.
Mtu kala dada deki. Hatari hiyo. Kwa unakuja kugundua kwamba Yanga wako serious. Muangalie walimu wa viungo wa Yanga. Walimu wa fitness wako vizuri vibaya mno.
Sawa sawa.
Timu inacheza leo kesho kwa energy ile ile. Wanafanya mazoezi magumu kuliko mechi.
Badiliki.
Alafu leo unakuja kusema Yanga Yanga bingwa.
Ili asiwe bingwa sasa Simba wafanye kitu gani sasa? Kodi, tupe kodi sasa, wafanye kitu gani Simba Yanga asiwe bingwa?
Ili Yanga waniingize mimi kwenye usajili.
Yanga asiwe bingwa kuingia kwenye usajili.
Kwenye usajili tu.
Acha bwana.
Mimi sinajua jinsi ya kusajili. Hawataki Yanga bingwa.
Upewe cheo.